Hi guys, ni Baba County hapa and welcome to our small studio, and leo nataka tuanze our first podcast. Okay, mini podcast. Unajua podcast watu wamezanga zile za chuma nini, but sisi hapa tuna deal tu na hivi. Simplicity is the best. So kuna wakati nilikuwa mashambani huko ushago and nili shoot about our area location and ilifungua watu macho, watu wengine walilearn, kuna watu walinitusi, kuna watu walinikejeli, watu wakanipea advice, watu wakanifanyia nini. But sasa kwa hiyo story kuna watu walisema they are also suffering huku nje, so if they can raise their story, they can voice, yani wanaweza sauti yao isikike huku nje, itakuwa fiti. So wakaniambia, what if Baba County ukianza na ka podcast una introduce mtu, mnapiga naye story tujue venye familia iko. So me for now what I'll be doing, nitakuwa napiga simu. Hii ni kama patanisho. So wewe huonekani, mimi naongea nawe kwa simu, utatuambia what happened, everything, and maybe someone can learn something from your story. So our today first caller ni jamaa fulani, sitaki kumtaja jina. Nataka tu sasa tuanze, yeye atuambie everything. Yeye ndiye alikuwa first person to reach to me, of which niko na pia there's a female. Yes. So msishangae sauti iko fiti. Nataka nimpigie tupige naye story. Alikuwa baadhi alikuwa anaenda Masai Mara, so hakukuwa safari kidogo. Halo. Halo?
Yes, nipata.
Nakupata jambo.
Jambo jambo.
Poa sana. So tuko on, tuna record?
Ndio.
Yes, hebu ambie kwa majina unaitwa nani?
Ya, habari zenu wote, mimi kwa majina ninaitwa Barnabas Mudi Shisanya.
Barnabas?
Barnabas Mudi Shisanya.
Yeah. Yes.
Yes, mimi ni Mluya.
Owe ni Mluya Waingo.
Mimi wa Imbo kutoka Kakamega.
Owe ni wa Kakamega.
My dad is a Luya
Yes.
and my mom is a Luo.
Oh, your mom is a Luo. Half caste.
Yes. Half caste.
Yes. So hebu tupigie story na uliona story yangu pale online ukakuwa inspired na ukasema pia uko na story.
Ndio.
Yes.
Mimi nashukuru sana kwa sababu ya mtu kama wewe.
Yes.
Na nashukuru sana hata kwa kuweza kupatana na wewe. Nimekuona sana sana kwa social media
Yes, huko ndio kazi sasa.
na sikukuwa nakujua but saa hii nimekujua vizuri.
Asante.
Nashukuru Mungu sana kwa kunipa hii nafasi. Ninaitwa Barnabas Mudi. Kwetu ni Kakamega.
Yes.
Nilizaliwa Nairobi.
Yes.
Lewa pia Nairobi, nikarudi Nairobi because of the clashes za 92.
Clashes.
Kwa hivyo nimekuwa Nairobi, nimekuwa Nandi na pia saa hii sasa tunakaa Kakamega pale Musoli, inaitwa Musoli.
Yeah. Busoli, yeah.
Yeah.
Sasa hebu tuambie what really happened kwa boma yenyu. Wewe ni mtoto wa we are, wanasemanga children ni child of how many, ama wewe ni mtoto wa ngapi? Nini ili happen? Any situation kwa familia yenyu, kama kulikuwa na shida ama kulikuwa na any vita, kesi kama hizo?
Yes. So mimi ni kati ya familia ya watu 10.
Watoto 10.
Yes, I'm the eighth born.
Yes.
Eighth born. So we are 10. However, tumekuwa differently. Like kwa mfano, hatujawahi kuwa wote pamoja. We have never met all of us as a family.
Mko watoto 10 lakini hamjaipatana ile kama familia.
Hatujawahi kutana wote as a family.
Last born ako na miaka ngapi hivi?
Last born is born 87.
Huyo ni mzee, ako 35 huko.
Ni mzee.
30.
Yeah. Ni mzee. So first born is born 57.
67. Huyo pia ni mkubwa.
57 before independence.
Yeah. So unasema hamjaipatana kama family, like family gathering.
Yeah, so tunashukuru hatujawahi patana. Never. We have never met.
Why?
I have a brother because we have Lived, we have been displaced from place to place for many times, for many reasons. Like I remember my dad used to work as a security guard, watchman in Nairobi.
Yes. Soja. Hata mi my father too.
Yeah.
Babangu alikuwa Fidelity Security.
Yes.
Yes.
So my dad used to work as a security when I was born.
Yes.
Eh? However, before that, he used to work as a chef kwa boma ya mzungu.
Yeah.
And so my mom used to live in the slums, mahali panaitwa Kibagare, down in near Loresho.
Huko Loresho Convent, inatoka convent ama?
Yes, yes.
Yes.
We have a slum there called Kibagare or Michigan.
Yes, Michigan, yeah.
So that's where I was born and raised. Eh?
Yes. So what really happened do you, kwa familia yenu ndo ifike mahali sasa hata nyinyi kama watoto 10 hampatani, inamaanisha kumewahi kuwa na kashida hapo ama kumewahi kuwa na any situation yenye watu wengi wataki kuongelea?
Ndio, ndio. So like the first born na second born, they were born.
Yeah. Yes.
My mom went to akaenda ushago kama zamani.
Oh mama.
So huko ushago akapigwa.
Oh mama.
My mom was beaten by the in-laws, the sisters in-laws. Nyumba ikachomwa. I mean, so we were displaced because my mom is a Luo, eh?
Oh, and those are lawyers.
And yeah, and my dad is a Luo. So she didn't match very well with the community. I mean the family.
So kidogo tu kidogo tu kukukata Mr.
So that's when,
Barnabas, nyinyi wote mlikuwa watoto wa mama moja, watoto 10.
yes, watoto wa mama moja.
And mama yako amerudi akafukuzwa na in-laws
In laws because she's a Luo.
just because of the tribe, yani ni kama juu ya ukabila
Yes.
wa
So they came back to Nairobi, and then my mom ventured in kuuza chang'aa.
Yes. Kama mamangu pia alikuwa anauza chang'aa. Kwani tunapatana?
Now since it was hand to mouth, my mom was sometimes being attacked by police.
Yeah.
Eh?
Kama kawaida chang'aa naye na polisi nayo.
I have a scenario where my mom told me she fought six police.
Alipiga polisi wa sita.
Sita na akawauma,
Walikuwa wanataka kutoroka na mtungi ya chang'aa.
Na wakatoroka. So the following morning walikuja vizuri na two Land Rovers.
Eh, eh.
By then police used to use Land Rovers.
Hata sisi Land Rover zingine zilikuwa ni, was it green ama green to black hapo?
It was like dark blue hivi. It was really
Dark blue. Na ukiona unashtuka.
so akabebwa.
Eh.
So that used to happen many times.
Yes.
And then my brothers walikuwa wanatumwa Mathare kubeba hiyo chang'aa. They used to wear a school uniform and go to Mathare kununua hiyo chang'aa.
Mm. Wa. Mhm.
They used to use Kenya bus and all that. So my dad mara mingi alikuwa anaitwa because my mom is in court na hana pesa.
Mm. Yes.
So over and over mzungu alikuwa anashindwa mbona my dad anaenda off saa yote. Akamwambia ni mtoto wangu anashikwa juu ya kuuza pombe.
Mm.
So huyo mzungu aka offer kusponsor our firstborn.
Mm. Mhm. Good.
Alikuwa anaitwa Grail, aka sponsor our firstborn.
Yes.
So na akaambia mama yangu atamlipia biashara. So mama yangu akaanza kuuza samaki. This is way back before I was born.
Mhm.
So these two brothers wakapotea, wakakaa maisha mzuri na huyo mzungu akaenda mpaka ng'ambo.
Yes. Mm. Mhm.
One of them is still abroad up to now.
Oh, mzungu. Oh, mtoto wenyu.
Yeah, mtoto wetu. In fact, I've seen him four times. Our first, I've seen him four times.
Four times in hey, yeni after how many years umemwona four times?
This is for since I was born. I'm 46 years old.
You are 46 years old na firstborn wenyu umemwona four times in your life.
Four times. Yes, four times. Aya. Second born, huyo mwenye alienda Italy, I've seen him Three times.
Mm.
But he came and he passed on. You know?
Oh, pole, pole.
Yeah. So hao walienda hivyo. Wakati wetu when we were born, then my dad decided to So 1997, everything settled and we went back.
Yes. Ya Moi. Ushago.
1997, Ushago now. Yeah, kwa kule Nandi, the place called Kaptoroi.
Yes.
And so 1992 again, we had the tribal clashes. Yeah, remember?
Yes, I remember 1992.
Yeah, I remember very well. The thing I rescued from our homestead was my brother, last born. Huyo ndio nilimbeba kwa mgongo.
Mkaacha vitu zikachomwa.
Everything else was left behind. Everything. Before that, we used to guard our home for like 2 weeks, 2 months. We were sleeping outside with both arrows because we didn't know when we will be attacked.
Yes. Sorry.
So news came around that things are not good and stole our cattle. One day we were very, I mean, trained because we had sleepless night. So siku ile tuliamua tu kulala hivi ndio ng'ombe zikaenda zote zote. And
Unasema
we were lucky. It was like April. We had already prepared the land. Eh?
Barnabas, unasema uko macho, mko macho kila siku.
Yes.
Alafu ile siku nafunga hivi macho, siku nafunga ndio ng'ombe zinaibi.
Tuko macho for months. Vile tulifunga hivi macho ndio zile ng'ombe zilienda. I'm told they used to be also walikuwa wako watchful, wanatuangalia tukikuwa outside, they know we are outside.
Yeah. Oh.
So we were monitored 24 hours.
Baadaye kitambo wizi za ng'ombe zilikuwa huko mashambani, wizi za ng'ombe very common.
You know. Ilikuwa, yeah. Yes. All our cattle was stolen, and then news came that they will also come for us that day. So my mom planned to relocate us, and we tried to see if we can get a matatu. Unajua matatu by then was that a box. Unakumbuka box?
Ile kuna ile ilikuwa mkikaa mnaangaliana.
Yeah. And no one was willing even to give us a lift or to help us in any way. So we marched. I remember we went like over 10 kilometers walking to a friend of ours who was about near Danger Forest. You know that area very well. So tukakaa huko for one day.
Yes.
News came that the following morning that nyumba yetu yote imebomolewa.
Pole.
So now we were forced to move to my mom's home kwa sababu now we cannot move to our dad's home because of the story before.
The story yenye mamako alifukuzwa.
And it's like, So we went to my mom's place. Now, kwa kina mama, now the problem is the climatic conditions. So my brothers, my every siblings were very sick. Walikuwa wagonjwa sana. So until my dad akasema tuende Nairobi. So we moved back to the slums. Now back to the slums in Kibagare.
Yes.
So I remember I was in class six, I think in class six, but I repeated, I was supposed to be in class five. I repeated class three in 92.
Yes. Pole.
You know, yeah, it was really terrible. We were confused, no food. Now we moved back to my dad's house, which was one room. Eh? Kumbuka Nairobi in the slums, hakuna nyumba mingi. So it is me, my sister, the other brother called Joachim, the other brother called Gaspar, and we were like eight.
Yes.
Yeah, in one room, you could imagine. Eh? And it is not that kuna mattress, so ni manguo manguo tu hivi. So I was lucky to get sponsorship. But my other brother, the two brothers now, could not. So they decided to relocate to Mombasa.
Oh, oh, mkaenda Mombasa.
No, my two brothers, because my other brothers could come to Mombasa and go.
Oh, my two brothers. Yes.
My firstborn could now Walikuwa wanakaa Mombasa wakienda ng'ambo. So wakaenda kutafuta kazi kwa beach boy, they became beach boys there in Mombasa.
Na rasta.
Na umejuaje?
So beach boy lazima ukuwe na rasta.
Kulikuwa na marasta. So, So they had rastas and all that kwa muda mrefu.
Yes.
So sisi tukaendelea. So I was sponsored. I remember I have a photo.
Yes.
I was taken by Sister Martin. She used to own that school, St. Martin's Kibagari.
Yes.
So tulikuwa tunachukuliwa mafoto ndio sponsors waone watasponsor nani who. But also we are sponsored because I used to perform well in class.
You are a bright student.
I was a bit number 3 or number 4, number 3, 4 there. So I went to high school in Thigio. And after that, my dream was to become a pilot. I wanted to be a pilot.
Yes.
So now tukakaakaa Kibagare, but now in the slums, but now the government came and demolished the slums. Part of the slums which was demolished by the government, I mean, for other relocation of and construction of manyumba zingine za serikali, tulikuwa hapo.
Mulikuwa hapo.
So we were forced to move to near the bridge. Inaitwa Kangemi, hiyo bridge. Unajua hiyo Kangemi, daraja ya Kangemi
Hiyo famous, the famous Kangemi Bridge.
hiyo. Sasa let me tell you a story. Njaa ilikuwa inatuuma because my mom alikuwa anajaribu kutafuta kama kuuza bado samaki na pesa itoshi, sometimes tungelala njaa. I remember very well I used to go to the market, Kangemi market, inaokota zile maavocado zimetupwa.
Kangemi Market kuna avocado zinatupwa na ndizi zimeoza mostly. Yes.
So but huwa kuna zile hazijaoza zote kabisa, maybe half of it.
Nusu. Yes.
So ninabeba alafu at least to make the vegetable at least ikuwe na nguvu kidogo.
Yeah.
Because sometimes even if we had lunch or dinner, they used to be mixed up even with cakes and all that scrambles, eh? Tulikuwa tunanunua 1 shilling. Ni kama zenye watu wamekula wamewacha. So we used to buy that mabaki, yeah.
Mabaki.
Na tunajifanya ni ya kuku, lakini mi nilikuwa naanza kukulia kwa sababu at least tumbo ijae tu,
Bora tumbo ijae ukuwe sawa.
Ukuwe sawa.
So hebu nikuulize Mr.
So,
Barnabas, oh sorry kwa kukat.
yes,
What about so venye mlifukuzwa your in-laws, well, you know, the wenye maanti zako wasaidia baba venye walifukuza mamako, did your father intervene? Kuna venye babaka aliamua kutetea madhe ama yeye pia alinyamaza tu?
Vile aliamua kutetea madhe ni tuhame tuende Nandi. You know?
Kwa muame muende Nandi.
Yeah, that was the only big nini thing he could do.
So in short, your father was a peaceful guy.
It was very peaceful, yeah. Na
Because I can tell.
environment pale nyumbani haingekuwa mzuri mama akiwa, because dad used to be in Nairobi, eh?
Yeah.
Na unaona sasa hiyo lifestyle ya zamani ya kwamba mama anabaki ushago, baba anafanya kazi ako town.
Baba town. Yes.
So hiyo ikakuwa ngumu because mama anapigwa kule nyumbani na hana amani. So that's why we relocated to Nandi. We bought a piece of land from Nandi, which our firstborn sponsored my dad with it because alikuanga ng'ambo, our first.
Oh. So hebu nikuulize about now your father, is he still alive ama madhe
Yes. Oh, yeah, my mom is still alive. Is 86 years old now.
and dad?
My dad passed on in 2000, I think 2008 there.
Sorry, sorry, sorry.
Yes,
So niko na swali.
yes,
Now dad ameenda na dad ndiye alikuwa the backbone ya familia, ni kama yeye ndio the head. So father ameenda, hamjarudi huko kwa in-laws.
yes.
Huko kwa maanti huko hamjarudi. So ama ndugu zenyu na masista zenyu, are they still around?
Ndio.
Like kuna wale wamebaki Nairobi, mnapatananga na wao ama pia nyinyi mlikosana kivyenyu?
Sasa okay, firstborn ako Italy.
Firstborn, yes.
The second born passed on also.
Sorry.
Third born passed on, but he used to be in Spain.
Yes.
Fourth born was a lady. She passed on in 1971. That was a long time ago.
Sorry.
Fifth born ako ushago. He used to work now. He used to be in Mombasa wakati tulivamiwa. Yeye ndio group ile walienda Mombasa.
Oh, walienda mapema.
Walienda na sixth born.
Ndio Beach Boys.
Ndio Beach Boy. So fifth born and sixth born walienda Beach Boys.
Yes.
Sixth born is a lady mwenye nilikuwa namfuata but aliaga.
Pole.
Aliaga. And then I'm the eighth born. My two brothers wako ushago.
Yes.
One used to be in Nairobi, mwenye ananifuata called Vicky, but now tuliona ni vizuri akae nyumbani because my mom was alone.
True.
Nobody to take care of her. All of us, we are outside.
Yeah.
So he's now at home. And then my last born, the tenth born, also is at home. He's a businessman, but very successful.
Yeah, that's good. Naona Mungu aliwafungulia njia hata kama in-law.
Mungu alitufungulia.
Na nikuulize swali about the in-laws wenye walifukuza mamako.
Yes. Yes.
Watoto wao wako, are they successful ama?
Sasa that is it. One day tulienda matanga huko nyumbani because okay, mahali my dad was born
Yes.
ndio alikuwa anakaa zamani, but my grandfather bought another piece of land in Musoli.
Msoni, yeah.
But my grandfather used to stay near, there is this training school iko wapi? Eregi. You know Eregi? Teachers Training College.
Eregi. Yes.
So that my grandfather used to stay there. But now we moved to the other land in Musoli, which our grandfather bought and gave it to my dad.
Oh. Yes.
So saa hii tuko huko. Now, there was a time we used to go to funerals huku Eregi, where my aunts are
Zaba. Yes.
and other in-laws wenye walikuwa ndugu za familia, ndugu ya my other dad.
Yes.
You know, they could wanaweza jifungia kwa nyumba
Juu mko around.
wakule na sisi tuko nje.
Aibu.
Sijui ni vile way of life or what. No, ni watu bado wako nyuma sana. What I can say is we thank God that we moved from that place. Kuna ka culture zamani watu walikuwanga wanafungia unga kwa debe.
Nyungu.
Ni kama umeshasikia hiyo story.
Gani ile ya kuweka juu ya mabati, juu ya roof?
Ile ya kutengeneza debe. You know that debe used to be like square in shape.
Eh,
There are people who used to put a nini fully wao bado wako ile stage tuliwaacha.
unga. Ama kuna
They have never moved.
oh,
Wako pale pale. They have never succeeded in any way. But we believe one day Mungu atawafungua na kuwabariki. But also, something else I wanted to mention is kupitia vile tulitoka, maybe say, let me say Nandi,
lakini yes. Yes.
tulitoka Nandi 1992. And the other day I went there with my wife after 30, 32 years.
After 32 years.
For 32 years. From 1992, I went after 34 years.
We ulikaa.
Yeah, 34 years. Juzi tu ndio nilienda. And let me tell you, hiyo place inakaa mahame. Inakaa mahame. It's not only our place, even the shopping center.
Nothing is in there. It has overgrown.